Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Shirika la Trees for the Future linajihusisha na uhamasishaji wa kilimo endelevu kwa kutumia upandaji miti. Tunaamini kwamba kwenye miti vyanzo vyote vya maisha viko kwenye mazingira. Mazingira yameharibiwa sana kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu. Kukata miti kwa ajili ya kulima, kujengea, kwa ajili ya malisho na mambo mbalimbali yamepelekea maeneo mengi yako wazi na hivyo kuharibu uoto wa asili. Sasa mwaka huu tumeamua kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Singida kama juhudi zetu za kuhamasisha wananchi kupanda miti kwa wingi ili waweze kurudishia ule uoto wa asili na hali ya hewa kurudi kama ilivyokuwa. Miaka ya nyuma Singida wamesema mvua ilikuwa inanyesha vizuri sana, na hata pale kwenye kikao na mkuu wa wilaya wamesema miaka ya nyuma mvua zilikuwa zinaanza mwezi wa 11, lakini pia eneo lile tuliokuwa maji yalikuwa yanapita muda wote. Ila sasa hivi maji yamepungua kwa sababu ya uharibifu mkubwa wa mazingira kwa kukata miti. Tuna mipango mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuendelea kuhamasisha jamii ya vijijini kuendelea kupanda miti, lakini pia tukisimama Trees kama Trees huenda tusifikie watu wengi sana. Kwa hiyo tunashirikiana taasisi mbalimbali kama mlivyoona tunashirikiana na ADESE, na mwaka 2022 na 23 tutaongeza wadau wengi zaidi ili kuhamasisha upandaji miti. TFS, Tanzania Forest Services, ni moja ya wadau ambao tunaona baadaye wanaweza kaja tukashirikiana nao katika kupanda miti mingi sana. Eneo hili la Mhola pamoja na Mgori tunategemea, nilikuwa naongea na mkuu wa wilaya kwamba tupande miti kuonyesha mwisho wa mpaka wa msitu ni wapi. Ile miti yenye miba, acacia, kuanzia mwanzo ili kuanzia mpaka mwisho, ili mtu yeyote atakapokuwa anaingia pale ujue kabisa anaenda kufanya nini.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.